Kitabu cha Nehemia 12, nitawapanga wazee. Finally sasa naleta lango la mwisho, last but not the least. Na juu ya lango la Efraimu na kupita lango la kale na lango la samaki na mnara wa Hananieli na mnara wa Hamea mpaka lango la kondoo, nao akasimama hapo lango pa gereza. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao, walishukuru nyumbani mwa Mungu, nyumbani mwa Mungu na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami na makuhani na Eliakimu na Maaseya, Miyamini, Mikaya, Elioenai, Zakaria, Hanania wenye baragumu. Amen. Finally, nimekuwa nikizungumza kuhusu the gates, na leo nataka tumalizie kidogo ama tuweke pause kidogo tu pale. Amina. Alafu tutaendelea zaidi, maana topic ya lango haiwezi isha, na pia hii ni lango, sijazungumza kuhusu milango bado. Sawa sawa. 2026 ni kwa neema ya Mungu aweze kuwafungulia lango. Linakuwa kubwa kuliko milango, na wakati wote ambapo Mungu amekufungulia lango, anahitaji wewe kuchukua hatua. Hebu inua uso kidogo, wale wanachukua point kidogo hapa. Wakati wowote mlango umefunguka, hatua ya mwanadamu ni kama lango limefunguka, wewe uweze kuingia. Yeah? Haiwezi kufunguliwa alafu wewe ukose kuingia na udumu kusema ya kwamba lango lilifunguliwa. Action ya kufunguliwa inaweza funguliwa na Mungu ama mwanadamu akufunguliwe, lakini wewe unahitajika uchukue hatua ya kuingia. Hujanielewa vizuri? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lile lango letu la gate lilikuwa limefungwa asubuhi na mapema usiku wote, si ni kweli? But in the morning limefunguliwa. Why? Ndio tuweze. Kama mtu angekuja aseme atakaa kwa gate kama Mordekai, atahesabiwa gate ilifunguliwa, lakini yeye, yes, nitaigwa ni mwanyita mwanyitanga. Amen. Na kuna gate zinaweza funguliwa juu yetu leo siku ya mafuta, the gates, na zikisha funguliwa tuwe na vizuizi tushindwe kuingia. Lakini katika neema ya mafuta ambayo tunataka tuiachilie anointing service, mafuta inaweza tuma kile kimezuia kiweze kuondoka, upate kuingia. I'm saying this in the other words. Kuna watu wengi wamefungiliwa lango limefunguka, lakini hawaonagi. Ha? Kuna wengi ambao wapendwa, lango lilifunguka, lakini action. Leo ninataka unishike vizuri tu Mama George. Kuna kitu kinaitwa action. Ha? Kuna kitu kinaitwa action. Mwingereza akasema speaks louder than the that. Mlango ukifunguka, Mama Hana, chukua hatua ya kuingia ama kuingiza kile unataka kuingiza. Lakini ukiwa mlango umefunguka na uzuilie nje wewe mwenyewe, ni wewe umejizuilia. Hai hai. Samaria kulikuwa na njaa, na Biblia inasema vizuri ya kwamba akida akasema hata hiyo haiwezekani. Yeah. Wakati lango lilifunguliwa, wale walikuwa na njaa, wale walikuwa na njaa na walihitaji chakula, waliingilia lile lango.
Wakaenda wakapokea chakula zao. Mwathani. Wakaingia wakapokea chakula zao. Amen. Sasa leo nataka ufanye practically ya kwamba mimi itakapofunguka nitaingia. Amen. Ndoa yako ikifunguka, Eusebia, don't waste time. Ha? Hallelujah. Hawezi pewa lift. Lakini niliona hiyo ni mzuri. Kuna mtu alinifurahisha juzi. My friend in US, I know huwa ana follow maneno haya. Tulikuwa tunaongea naye online, lakini alipokuwa anaongea akaniambia, "Give me a minute." Akaenda pande ile ya mke wake anaingilia. Sasa hayo nini unakuja uso? Si ufunguliaga mama George. Timothy 2, si leo by Cyprus. Umeona vile ametuongoza vizuri? Eh? Si umeona hiyo mafuta vile ametuongoza? Si leo uende tu pande yake. Umwambie, "Excuse me, my dear. Let me open." Ah, hallelujah. Sasa walikamwambia na mtumia wako. Hata wewe usikalie motorbike mbele yake. Oh, ataangusha. Nilikuwa nimeomba ya kwamba leo tufunguliane. Eh? Mwathani piga maswali. Sasa mioyo ya mawazo we ni uri wa muhingũrĩra. Ĩ nĩ ndamũhingũrĩra. Ndingĩ. Arogocwo Mwathani. Tu ufungue. Na ninasema hivi, mtu wa Mungu, ya kwamba ukifunguliwa mlango, kumbuka hata Wanjiru wako nyuma yako. Unaweza saidiwa na Mungu, geti yako ikifunguka, Wanjiru asaidikia hapo. Kwa unajua, in the anointing of today, anointing service, when God will open the door for you, make sure there are some are behind you that they are following you. They need to pass that gate. Nĩ mũrango ũrĩa Ngai ekũhingũra ũmũthĩ, Lewis wakwa, Ngai agateithia ũcio ndũkaingĩka, atapitia katika ile mlango, na kile ambacho nilipata apate zaidi. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Si hata nyumba zetu siku ya leo no ũhingũraga mũtumia no ũkuaca kana nĩ mũthuri, sijui ndio ũrĩa mwĩranĩte. Yule ambaye anafunguaga nyumba Mama Tagaro, si usiingie leo mbele. Eh? Najua tunatokaga huku na njaa. Shiro mũgeni wĩ mwega nĩguo tũhunjagia gũkũ. Unafungua Pastor Miriam ona ndũngĩmwĩra mũthee most welcome. Na ni gwake. Lakini mtu anafungua athiĩte thaburia-inĩ. Si leo tufungue tu alafu mwambie. Na mũtirauga wega ta andũ mena thayũ. Whenever God will open a door or gate for you. Amen. Na ndio uliona ya kwamba Mama Kuria no mũthĩ ũrasmile wega wa kuci. Unasmile yake njigua ta ndĩ na neema ya kũhunjia. You see, wakati ambapo Winnie alimwagiwa mafuta, hakuacha hiyo mlango amefunga. Ama mjui siri, aliacha ameifungua for another person. Lakini sasa tutafungia yule mbaya na mafuta, tufungulie wale wazuri. Tono tuigurire thũ. Hey. Akaacha hiyo mlango ya ordination haijazimika. Sasa na yeye yake ikifika, afungulie kina Rasheli, afungulie Sam wa Mkalimani, kwa sababu nasikia kama wanadai hivi maraikia matawo maraigua maguta maya nĩ marenda mũno, ndio hii jambo lizidi kufunguka. Lakini unakutaka ya kwamba wakati mwanadamu amefunguliwa geti yake, geti ni kubwa, geti ni Mungu akifungua geti ya ndoa, nataka kutumia, oh, nitumie sasa kadhaa. Mungu akifungua, tona Alexander na Kiara tona na akifungua hii mlango, ninasema hivi Alexander, when that door will be open, make sure when you have your savior is coming, don't shut it. Wachilia afunguliwe, ndio na wewe anaweza pita akafunguka akafurahia. Nao hawa watu Wakapita na tumeambiwa wengine walikuwa makuhani, si ni kweli? Ndio nifupishe story, ninataka kusema hivi, wakasimama katika lango la gereza.
Noguo.
Imagine. Here we stand with this servant of God. Umuthĩ nĩ tũkũrũgama mũrango-inĩ wa njera.
Noguo.
Mũrango-inĩ wa njera hatikoragwo he hega. Mbũgua witũ. Mũrango-inĩ wa njera gũtikoragwo mĩtheko. Do you know the secret why walisimama mahali pale? Because inside jela kuna mtu ambaye alifungwa, aliwekelewa ama kuzingiziwa kwa Kiswahili sanifu.
Nĩguo.
Yeah.
Noguo.
Katika hiyo jela, wapendwa, kuna mtu was just mistaken
Ĩĩ.
identity na akawekwa ndani.
Nĩguo. Ĩĩ.
Hiyo jela kuna mtu alifanya mabaya na yuko huko.
Yes.
Na sio hivyo tu, anazidi kufanya mabaya hata akiwa jela.
Noguo.